Na msomaji ambapo akisomewa swali asikilize kwa makini, na anapotajiwa pia asikilize kwa makini, na ombi la kurudia rudia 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 pia linakatwa maksi moja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Na nyinyi ambao mmeshiriki mashindano haya makubwa ya leo, tunaomba kwa kweli tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu ajalie nia zetu ziendelee kuwa thabiti katika hichi ambacho tunakiendea. Nia zetu ziwe kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu asitubadilishie, kwa sababu sheitani huwa anacheza hapo. Akikuona pale unaenda kwenye mafanikio, sheitani hakuachi, anaweza akakutoa kwenye mstari. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu ya kukihifadhi kitabu chake, aendelee kutupa nguvu ya kuwa na nia thabiti ya kutafuta radhi zake, na mwisho kabisa atufishe hali ya kuwa tunatamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Mashindano ni mazuri na kila siku zinavyozidi kwenda mbele yanapiga hatua, na hata usomaji wa kina mama pia umeboreka kwa kiasi fulani. Kwa tunatoa pongezi kwa kituo na pia pongezi kwa walimu wa madarasa ya kina mama ambao wanajikita katika kusahihisha visomo, kwa sababu kama inavyojulikana na kina mama wana majambo mengi, lakini wanaacha majukumu yao na wakakaa wakishughulikia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajitokeze katika kushiriki, japokuwa kwamba lengo la kuhifadhi Qur'ani si kushiriki mashindano au kushinda. Wajitokeze wapate hamasa, na ambao pengine hawajaanza kuhifadhi pia wajaribu kuhifadhi. Mungu atafanya taufiki, kwa sababu kila unapotia nia kwenye jambo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusaidia kutokana na nia yako, na wasiliogope hili jambo. Na wanaposikia michujo waje wachukue fomu washiriki mashindano ya Ashabul Kahfi.